Tuiangalie Twiga Stars sasa. Benchi la ufundi la timu ya taifa ya soka ya wanawake Twiga Stars limesema timu hiyo bado ina nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano ya awali ya mataifa ya Afrika kwa wanawake, ingawa ilipoteza kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Zimbabwe hapa nyumbani. Kocha msaidizi wa timu hiyo Terry Muhoreri ameambia TBC kuwa hivi sasa kuna mambo ya kiufundi wanayorekebisha na wanahakika watapata ushindi kwenye mchezo ugenini, kauli inayoungwa mkono na mlinda mlango mkongwe wa timu hiyo Fatma Omari.
Mimi kama mwalimu nimewaona Zimbabwe walivyo sasa, sio wale tulivyokuwa tunafikiria. Na iona timu yangu katika mawazo yangu, na naamini kuna kitu nitakiweka huku ambacho kitasaidia kufanya vizuri. Ufundi kuna vitu tutaongeza, kwa mfano tutabadilisha jinsi ya kucheza. Tucheza na striker wawili, tukiwa away labda tukacheza na striker watatu na midfield watatu kuongeza nguvu ya kwenda kufunga. Na hatutakuwa tunazuia kwa sababu tumeona nao wale power yao kushambulia nao sio kubwa, kwa sababu hawakutufunga magoli yale ya kuonyesha kama sasa wanakwenda kutufunga. Walitufunga magoli fulani hivi ya kushtukiza kutokana na aina yetu sisi ya uchezaji, tulikuwa tunajaa wengi bila mipango. Sasa tutarekebisha hilo kwenye mipango ya kucheza ili tukawafunge kwao, na sisi tukiwa tunashambulia wengi. Sababu na sisi tukishambulia wengi, wao hawatakuja wengi kwetu.
Kwa kuwatoa hofu wa Tanzania kwa mechi ya marudiano, na uwezekano mkubwa wa kufanya maajabu, kwa sababu kwanza tukicheza ugenini tunakuwa tuna uwezo wa hali ya juu. Unajua Watanzania ni washabiki, wanazipenda timu zao za taifa, lakini wao moja kwa moja wanahitaji matokeo mazuri, na pale wanapofanya vibaya basi wao moja kwa moja wanakuhukumu wewe. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa mechi ya ugenini tutafanya vizuri, kwa sababu nia na malengo, na tumeona wapi tumekosea na mwalimu kaona wapi tumekosea. Kwa hiyo marekebisho kuanzia kesho ataanza kufanyiwa kazi.
Amesema kitu kilichochangia timu yake kupoteza mchezo dhidi ya Zimbabwe ilikuwa ni kukosa uzoefu wa michuano ya kimataifa kwa baadhi ya wachezaji wake, pia mfumo mbaya wa soka la wanawake hapa nchini nacho ni kikwazo, kwa sababu wachezaji wake wanakuwa hawana mwendelezo wa kucheza soka la mara kwa mara. Twiga Stars ilipoteza mchezo wake huo dhidi siku ya Ijumaa iliyopita kwenye dimba la Azam Complex kwa kufungwa mabao 2-1, na sasa wana kibarua kigumu cha kutafuta ushindi wa ugenini kwenye mchezo wa marudiano utakaochezwa wiki mbili zijazo huko jijini Harare nchini Zimbabwe.